Naye Musa, kutakuwa na kusanyiko takatifu, sikukuu ya vibanda, siku 7, kusanyiko makini. Mtaziacha nyumba zenu, mtasogea kwake Bwana wa majeshi, mkizileta sifa zenu na shukurani kwa ulinzi wake, mkizileta sifa zenu na shukurani kwa ulinzi wake. Mungu kanena naye Musa, kutakuwa na kusanyiko takatifu, sikukuu ya vibanda, siku 7, kusanyiko makini. Mtaziacha nyumba zenu, mtasogea kwake Bwana wa majeshi, mkizileta sifa zenu na shukurani kwa ulinzi wake, mkizileta sifa zenu na shukurani kwa ulinzi wake. Hata tusiponana kambi la mwaka ujao, tukaze mwendo tufike kambi zuri la mbinguni. Hata tusiponana kambi la mwaka ujao, tukaze mwendo tufike kambi zuri la mbinguni. Siku moja tutaingia kambi zuri lile la mbinguni, tukinyatia taratibu na malaika kule juu mbinguni. Kambi lile ni la wateule waloshinda dhambi na mauti ya dunia, wakizipaza sauti zao, haleluya, usifiwe Mwokozi. Wakizipaza sauti zao, haleluya, usifiwe Mwokozi. Siku moja tutaingia kambi zuri lile la mbinguni, tukinyatia taratibu na malaika kule juu mbinguni. Kambi lile ni la wateule waloshinda dhambi na mauti ya dunia, wakizipaza sauti zao, haleluya, usifiwe Mwokozi. Wakizipaza sauti zao, haleluya, usifiwe Mwokozi. Hata tusiponana kambi la mwaka ujao, tukaze mwendo tufike kambi zuri la mbinguni. Hata tusiponana kambi la mwaka ujao, tukaze mwendo tufike kambi zuri la mbinguni. Hata tusiponana kambi la mwaka ujao, tukaze mwendo tufike kambi zuri la mbinguni. Hata tusiponana kambi la mwaka ujao, tukaze mwendo tufike kambi zuri la mbinguni.
Ikipendeza tuweze kukutana katika kambi la mbinguni. Hao ndio waimbaji ambavyo wanashuka kwa uzuri kabisa wakiwa na ujumbe mzuri huo. Na kwaya nyingine imekwisha kufika hapa kwa ajili ya kuendelea kutubariki katika kipindi hiki cha uimbaji. Jambo la msingi mtazamaji wetu ni kuendelea kusalia nasi na uendelee kubarikiwa na kipindi hiki.